Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji mahali popote mlipo. Taarifa tulizo nazo hii leo ni pamoja na mapambano yameibuka katika nchi ya Syria baada ya wapiganaji wa makundi tofauti kuanzisha vita ambavyo watu 100 katika wapambanaji wanaripotiwa kuwa wameuliwa. Vile vile jeshi la Iran limetangaza kuwa jeshi hilo liko imara na tayari kwa wakati wowote na saa yoyote kwa hujuma yoyote itakayokabili nchi hiyo. Taarifa kutoka Yemen inasema kuwa Yemen imewapelekea indhari Wayahudi ama Wazayuni wanaoishi katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya Falastini wafanye haraka kurejea katika nchi zao za asili, kwani Yemen haitoiacha Gaza peke yake na itaendelea kuyashambulia maeneo ambayo yanakaliwa na walowezi wa Kizayuni ambayo ni ardhi halali kwa Wafalastini. Na mwisho tutakuwa na taarifa ya malengo ya Marekani, na hii ni makala malengo ya Marekani ya kuongeza harakati zake za kijeshi kati ya mpaka wa Iraq na Syria, na hii ni dalili ya kwamba Marekani inazidi kukalia zaidi nchi ya Syria, na tayari wameigawa vipande vipande ambavyo makundi ya waasi au makundi ya kitakfiri yaliyoundwa na Marekani na nchi za Magharibi yameigawa Syria na kuwa makundi makundi tofauti. Kwa hiyo tunakuwa na taarifa hizo pamoja na mengine yatakayojitokeza, na karibuni kwa hilo. Wanamgambo zaidi ya 100 wameuawa katika muda wa siku 2 zilizopita kaskazini mwa Syria katika mapigano kati ya makundi yanayoungwa mkono na Uturuki na vikosi vya Wakurdi vinavyoungwa mkono na Marekani. Hayo ni kwa mujibu wa kundi linalofuatilia habari za vita lenye makao yake huko London nchini Uingereza. Kundi hilo linalojiita Observatory for Human Rights limesema tangu Ijumaa Januari 3, 2025 jioni, mapigano makali katika vijiji kadhaa karibu na mji wa Manbij yamesababisha vifo vya watu 101. Waliouliwa ni pamoja na wanachama 85 wa vikundi vinavyoungwa mkono na Uturuki na wanamgambo 16 kutoka kundi la SDF. Limezima mashambulio yote ya mamluki wa Uturuki waliokuwa wakisaidiwa na ndege zisizo na rubani za Uturuki. Wakiungwa mkono na vikosi vya Marekani, wanamgambo wa SDF wanadhibiti maeneo makubwa ya kaskazini mashariki mwa nchi ya Syria na sehemu ya jimbo la Deir al-Zawr upande wa mashariki kufuatia kuondolewa vikosi vya serikali wakati wa vita vilivyoanza mwaka 2011. Muhammad al-Jawlani, mkuu wa kundi la Hay'atu Tahrir Sham HTS ambalo ndilo linaloitawala Syria hivi sasa, alisema hapo awali kuwa SDF itajumuisha katika jeshi la baadaye la nchi hiyo makundi yote. Hayo yanajiri katika hali ambayo mawaziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani na Ufaransa walitembelea Damascus wiki hii kwa niaba ya Umoja wa Ulaya. Walisema kwamba makundi lazima yashirikishwe katika uongozi wa kipindi cha mpito cha nchi hiyo ikiwa Damascus inataka kuungwa mkono na Umoja wa Ulaya. Ujerumani na Ufaransa zina historia ya kutoa mafunzo kwa wanamgambo wa Kikurdi na kuwapa silaha. Mwezi uliopita, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alisema nchi za kigeni zinapaswa kuondoa uungaji mkono wao kwa wanamgambo wa Kikurdi nchini Syria. Taarifa nyingine ni ile ya kutoka Iran ambapo habari hizo zinasema baada ya Israel kutishia kuishambulia Iran katika siku za hivi karibuni, jeshi la Iran limejibu tishio hilo kwa kusema majeshi ya nchi hiyo yako tayari kwa wakati wowote, siku na muda wowote kupambana kwa ajili ya kujilinda na kuilinda nchi hiyo. Kamanda wa vikosi vya nchi kavu vya jeshi la Iran amesisitiza kuwa jeshi la Jamhuri ya Kiislamu litakabiliana na hujuma yoyote dhidi ya ardhi ya nchi hiyo. Brigedia Jenerali Kamaz Haidari ameyasema hayo siku ya Jumamosi tarehe 4 Januari alipokuwa akitembelea maeneo ya mpaka wa magharibi mwa nchi ambapo amefanya ziara ya kutembelea kikosi cha 41 cha kikosi cha mashambulizi kikiwemo kitengo maalum cha 35 cha kikosi hicho. Akiwa hapo amekagua uwezo na utayari wa mapambano wa wanajeshi walio katika eneo hilo.
Vikosi vya jeshi la nchi yetu, hasa vikosi vya nchi kavu, vinazuia aina yoyote ya uvamizi dhidi ya ardhi ya taifa letu la Kiislamu kwa kutegemea azma ya kitaifa, alisema kiongozi huyo wa kijeshi. Brigedia Jenerali Heidari amesisitiza umuhimu mkubwa wa vikosi vya kijeshi kutii uongozi wa kidini, akielezea uaminifu kwa uongozi kama sababu inayoongoza katika kumpokonya adui silaha na ni ngao yenye nguvu zaidi dhidi yao. Pia alisisitiza juu ya asili ya ulazima wa kuzingatia haki na ustahiki katika vita katika vikosi vyote. Matamshi hayo yametolewa wakati kukiwa na maneva ya kijeshi yanayoendelea katika maeneo ya magharibi mwa Iran yanayotekelezwa na kikosi cha nchi kavu cha jeshi ya walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu wa nchi hiyo IRGC. Vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kiislamu vimekuwa vikiendelea kuimarisha vifaa vyao vya kijeshi na utayari wa mapambano kwa mujibu wa maagizo ambayo yametolewa na kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Sayyid Ali Khamenei. Vikosi vya kijeshi vya Iran hufanya mazoezi ya mara kwa mara kulingana na ratiba ya kina katika sehemu mbalimbali za nchi hiyo ili kujaribu silaha zao na vifaa na kutathmini utayari wao katika kuingia vitani. Maafisa wa nchi ya Iran wamesisitiza mara kwa mara kwamba nchi yao haitasita kuimarisha uwezo wake wa kijeshi ikiwa ni pamoja na nguvu zake za makombora ambazo zinalenga kabisa kujihami, na kwamba uwezo wa ulinzi wa Iran hautawahi hata mara moja kuwa sehemu ya mjadala au mazungumzo na nchi yoyote iwayo. Wakati huo huo, wanaharakati wa Yemen wamewaonya Wazayuni wanaojinasibisha na Waisraeli kurejea katika nchi zao za asili walikotoka. Kinyume na hivyo hawatopata usingizi kwa sababu Yemen haitaiacha Gaza peke yake. Mwanachama mwandamizi wa harakati ya mukawama ya Ansarullah ya Yemen amewashauri walowezi haramu katika ardhi za Falestina zinazokaliwa kwa mabavu waondoke katika maeneo hayo kuelekea walikotoka, kwa sababu Yemen haitositisha operesheni zake za kulipiza kisasi dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israel. Hizamu al-Asad, mjumbe wa ofisi ya kisiasa wa Ansarullah, ameyasema hayo mapema leo siku ya Jumatatu Januari 6, 2025 katika andiko lake aliloliweka kwenye mtandao wa kijamii wa X. Yoyote anayetaka kulala kwa raha inampasa aondoke kuelekea Cyprus au nchi yake, amesema Al-Asad. Afisa huyo wa Ansarullah amesisitiza kuwa majeshi ya Yemen yataendeleza mashambulio yao ya kuiunga mkono Falastine maadamu utawala wa Israeli utaendeleza vita vyake vya mauaji ya kimbari dhidi ya ukanda wa Gaza na haujasimamisha mashambulizi ambayo umekuwa ukifanya dhidi ya Yemen ili kujaribu kuzima operesheni zitakazotekelezwa na taifa hilo la peninsula ya Kiarabu. Awali, afisa huyo wa harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Yemen alisisitiza kuwa utawala haramu wa Israel utaendelea kukabiliwa na mashambulizi ya kushtukiza ya kijeshi ya vikosi vya Yemen maadamu unaendeleza mwenendo wake wa kichokozi dhidi ya nchi hiyo. Operesheni zetu za kijeshi zitaendelea kulenga kitovu cha maeneo yanayokaliwa kwa mabavu, alisema Al-Asad. Kadhalika amesema mashambulizi ya kushtukiza ya Yemen hayatasita hadi pale Israeli itakapokomesha mashambulio na kukomesha mzingiro wake dhidi ya Gaza. Wanajeshi wa Yemen walianzisha operesheni za kijeshi dhidi ya vituo vya utawala wa Kizayuni vya Israeli Oktoba 23 mwaka jana kuunga mkono ukanda wa Gaza na Lebanon ambazo zimekuwa zikiandamwa na vita vya mauaji ya kimbari na mashambulio ya kinyama ya utawala ghasibu wa Israeli. Taarifa nyingine tulionayo ni ile inayotoa mwanga wa namna gani malengo ya Marekani yalivyo katika kuongeza harakati zake za kijeshi katika mpaka wa Iraq na Syria. Itakumbukwa kuwa majeshi ya Marekani kwa muda mrefu toka miaka ya 2004 yamekuwa Iraq na yameishika kambi mbili katika nchi hiyo, lakini vile vile kuanzia miaka ya 2011 kuna majeshi ya Marekani katika ardhi ya Syria na kuifanya nchi ya Syria na Iraki kwa miongoni mwa mataifa ambayo yanakaliwa isivyokuwa halali na majeshi ya Marekani. Vyanzo vya Iraq vimeripoti kuhusu kuwekwa harakati kubwa za kijeshi za Wamarekani kwenye mpaka wa nchi hiyo na Syria na mwendelezo wa uhamishaji wa vifaa na zana za kijeshi kwenye vituo vyao huko Iraq. Duru moja ya usalama ya Iraq ilitangaza Alhamisi Januari 2, 2025 kuwa safu ya malori 50 ya jeshi la Marekani yaliingia kwenye kivuko cha mpaka cha Al-Walid kati ya Iraq na Syria na yalikuwa njiani kuelekea katika kambi zao haramu za kijeshi huko Al-Hasaka. Chanzo hiki cha usalama cha Iraq kiliongeza kuwa msafara huu unajumuisha vifaa vizito na magari ya Hummer Pamoja na helikopta za Kimarekani na ndege zisizokuwa na rubani. Swali muhimu linaloulizwa na wadadisi wa mambo ni kuwa nini malengo ya harakati hizi za kijeshi za Washington? Kwa kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad na nafasi ambayo Marekani ilikuwa nayo katika suala hili, sasa uwanja umeandaliwa wa uwepo wa kijeshi wa Marekani nchini Syria, hasa katika mikoa ya kaskazini mwa nchi hiyo. Washington imewashiwa taa la kijani na kupewa idhini na watawala wapya wa Damascus kupeleka wanajeshi zaidi katika kambi za kijeshi ya Syria, kutokana na ukweli kwamba baadhi ya makundi ya Iraq pamoja na serikali ya Baghdad yanatilia mkazo ulazima wa kuondolewa wanajeshi wa Marekani kutoka Iraq. Washington inajaribu kuwahamisha wanajeshi wake huko Syria ambako mazingira ya hilo yameandaliwa baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad. Lengo jingine tarajiwa la Marekani ni kuchukua hatua za kuwaunga mkono Wakurdi wa Syria endapo Uturuki itachukua hatua za kijeshi dhidi yao. Hivi sasa Wakurdi wa Syria wanachukuliwa kama mshirika muhimu zaidi wa Marekani katika nchi hiyo. Wakati utawala wa Bashar al-Assad, Marekani ilikuwa ikipora na kuiba mafuta ya Syria kupitia wanamgambo wa Kikurdi. Kuongezeka harakati za kijeshi za Marekani kwenye mpaka wa Iraki na Syria kuliripotiwa na baadhi ya watu na vyanzo vya habari hapo awali. Kwa mujibu wa ripoti ya hivi punde zaidi ya shirika la kutetea haki za binadamu la Syria, katika siku chache zilizopita, Marekani imetuma zana za kijeshi na za usafirishaji katika maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa Wakurdi wa Syria kwa njia ya anga na ardhini. Jeshi la Marekani limepeleka vifaa vya kijeshi kupitia eneo la Kurdistan katika miji ya Hasaka na Kamishli, na kwa mujibu wa ripoti ya Human Rights Watch, jeshi la anga la Marekani pia limetuma ndege za usafiri katika uwanja wa ndege wa Kharabu Aljir, eneo lililo chini ya udhibiti wa Wakurdi wa Syria, kwa minajili ya kudhamini vifaa vya kijeshi na vifaa vya vikosi vya jeshi la nchi hiyo huko Syria. Ramadan Karim, mtaalam wa masuala ya Wakurdi wa Syria, pia amedai katika mkutano uliofanyika kujadili masuala ya Wakurdi kwamba Marekani ilituma kundi la vikosi vyake maalum kilichopo Iraki kufuatilia usitishaji vita uliopo kati ya Uturuki na Wakurdi wa Syria huko Kobani. Mwandishi huyo wa habari amedai kuwa Kobani imegeuka kuwa mstari mwekundu wa Marekani na imetoa indhari kuhusiana na harakati za kijeshi za Uturuki na wanamgambo wa jeshi la ukombozi kwa ajili ya kudhibiti mji huo. Lengo jingine la Marekani ni kuimarisha uwepo wake wa kijeshi katika eneo la Asia Magharibi. Ingawa Marekani ina kambi kubwa zaidi ya wanamaji na anga katika nchi kama vile Bahrain na Qatar, na pia kambi za kijeshi katika baadhi ya nchi nyingine za Kiarabu, lakini Washington inajaribu kuimarisha uwepo wake wa kijeshi katika nchi kama vile Iraki na Syria. Kuhusiana na suala hilo, chanzo cha usalama cha Iraq kilitangaza kuwa ripoti zinaonyesha kwamba Washington inatarajia kutuma vikosi vipya vya kijeshi huko Asia Magharibi kutoka kambi la Ain al-Asad, ambapo hatua hii inaendana na mpango wa kupeleka tena kikosi cha Marekani katika eneo la labda kikubwa zaidi na cha aina yake katika miaka ya hivi karibuni. Hizi ndio taarifa zilizopatikana hii leo siku ya Jumatatu Januari 6, ambapo inaonyesha namna gani majeshi ya Marekani yanavyozidi kujikita katika kuzikalia isivyokuwa halali nchi za Kiislamu, na yote hayo ni katika njia ya kutaka kuweka uimara na uimarishaji wa kulinda dola ya Kizayuni walioianzisha wao wenyewe. Na dola hili ina maana kwamba kazi ya Israel ni kuzusha migogoro katika eneo lote la nchi za Kiislamu, migogoro ambayo itahalalisha uwepo wa majeshi ya Kimarekani na utasahilisha namna ya Marekani kuweza kufidia uwepo wao kwa kupora utajiri wa nchi za Kiislamu. Hadi kufikia hali hiyo, bado nchi za Kiarabu na za Kiislamu hazijawa huru kutokana na kila nchi ya Kiarabu zote zinakaliwa na majeshi ya kutoka Marekani, kuanzia Saudi Arabia, Bahrain, Qatar, Syria, Masri na nchi nyinginezo nyingi za Kiarabu zote zinakaliwa na majeshi ya Marekani, na kwa maana hiyo basi hawana njia na uwezo wa kuweza kujikusanya na kukusanya nguvu zao kuweza kuwanusuru ndugu zao wa Falastini ambao wanauliwa kama kuku, na muuaji mkuu anayefadhili mauaji hayo ni Marekani, nchi ambayo inajitapa kila wakati na duniani kwamba inasimamia demokrasia Na haki duniani kote. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu avunje nguvu hizi za kishetani, nguvu ambazo zinamwaga damu za watu na kuhalalisha kuwa ni jambo halali. Hasa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ipo siku vitendo hivi haramu vitamalizika na wananchi wa Falastini na mahali pengine kote duniani wanakodhulumiwa watapata nafasi na fursa ya kuishi kwa amani, kwa salama na kwa starehe. Tusisahau kusoma Suratul Fil katika ibada zetu za mchana na usiku, hasa katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa Rajab, ambao Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema huu ni mwezi wake Mwenyezi Mungu. Kithirisha ibada zetu sisi wenyewe ndani yake, kuswali sana usiku, kufanya tasbihi kwa wingi, kadhalika kusoma Qur'ani kadri tutakavyoweza, ili kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kufanya istighfari kwa yale tunayoyafanya. Kufanya istighfari kunamkurubisha zaidi mtu na Mwenyezi Mungu, namfanya mtu kuwa msikivu, na vile vile maombi yake kwa Mwenyezi Mungu yanakuwa rahisi na yanapokelewa kwa wepesi. Tusisahau kila wakati kusoma Suratul Fil usiku na mchana kwa ajili ya wale watu ambao wanataka kuangamiza kizazi cha Falastini na kuyateka mataifa ya Kiislamu na kuupiga vita Uislamu, kwani njia pekee ya kufanya hivyo na kufanikiwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu aliyewapa nguvu, ili awatenze nguvu na nguvu zao zivunjike, ili watu waweze kupata kuishi kwa amani na kwa salama. Suratul Fil tusisahau usiku na mchana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.